Amekupa uponyaji ili uende kwake? Sio kila uponyaji unatoka kwa Bwana. Halo? Ukitaka kujua sio kila uponyaji unatoka kwa Bwana, angalia Musa na Haruni walipochukua fimbo yao wakaigeuza kuwa nyoka. Farao naye akasema usinisumbue. Akawaita wachawi, akawaita wasomi, akawaita wanajimu, wakaleta fimbo zao na wao wakazitupa fimbo zao zikageuka kuwa nini? Nyoka. Walikuwa nyoka, sio nyoka?
Nyoka.
Na wao waligeuza, hawajageuza?
Waligeuza.
Hata shetani naye ni mungu wa dunia hii, anaweza akafanya chochote kwa ajili yako ili uamini. Kuna watu wametoa sadaka watoto wao leo matajiri, alafu wananiambia Mungu wao hajawatajirisha. Na watu wametoa wake zao kafara, leo ni mabilionea. Lakini Biblia inasemaje kwenye Mithali? Anasema utajiri utokao kwa Bwana hauchangamani na huzuni. Leo kuna watu matajiri lakini wana huzuni, hawana furaha na vile walivyo navyo. Lakini kuna mtu mmoja tu ambaye Bwana amembariki. Siku zote anasema Yesu ni Bwana, siku zote anasema Yesu anaokoa, maana yeye ni jana, leo na milele.
Amen.
Kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka.
Amina.
Ndio maana leo unasema mlokole, kesho kwa mganga, kesho kutwa sijui kwa nani, kwa mandondo. Nataka nikwambie, usipoteze muda wako kwa ajili ya dhambi, poteza muda wako kwa ajili ya Bwana. Ndio maana anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Wewe ulioko hapa una uzima wa milele. Furaha yangu kwa sababu una uzima wa milele.
Amina.
Furaha yako kwa sababu una uzima wa milele.
Amina. Amen.
Hilo ndio jambo la kwanza. Faida ya kwanza, kupata uzima. Unaweza ukawa na uzima hapo ulipo, lakini sio wa milele. Hapa tulipo kila mmoja atakufa, kila mmoja na saa yake. Haleluya. Ndio maana usishangae ibada ikaisha ukasikia mmoja wapo amekufa. Na kila mmoja na saa yake, kama tulivyozaliwa. Kuna watu walizaliwa asubuhi, kuna watu walizaliwa mchana, kuna watu walizaliwa jioni, kuna watu walizaliwa usiku. Na hata kufa hivyo. Kuna watu wanakufa asubuhi, wanakata roho asubuhi, kuna watu wanakata roho mchana, kuna watu wanakata roho jioni, kuna watu wanakata roho usiku. Lakini kifo hiki cha mwili kisikutishe, ogopa kifo cha kiroho. Hicho kifo cha mwili kisikutishe, maana Biblia inasema mwili utayarudia mavumbi, lakini roho yako itamrudia Bwana Mungu wako. Sasa wewe ogopa roho yako isife, ogopa roho yako isife, sio mwili wako. Acha mwili ufe, kwa sababu wenyewe ni mavumbi na utarudi wapi? Mavumbini.
Mavumbini.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina na hiyo.
Amen.
Faida ya pili, tunaposhiriki meza ya Bwana tunapata nafasi ya ufufuo, siku ya ufufuo wa siku ya mwisho. Kuna ufufuo wa kwanza, alafu kuna ufufuo wa siku za mwisho. Kwa wewe unaposhiriki meza ya Bwana kikamilifu, unajitengenezea kupata ufufuo siku ya mwisho, mwisho wa dahari. Haleluya, haleluya. Wewe unapokosa eneo hili, kama wewe ni Mkristo alafu kwenye eneo la meza ya Bwana haushiriki, wewe ufufuo kwako ni kazi sana. Tukisema meza ya Bwana watu wanakimbia. Ibada hii ilitakiwa watu wajae, lakini watu wanakimbia kwa sababu bado wengine wanakunywa pombe, bado wengine wanaenda kwa waganga, bado wengine hawataki, wanajua meza ya Bwana kuna madhara. Faida hii tunaipata ufufuo wa siku za mwisho. Kwa hiyo mtu anayeshiriki meza ya Bwana kikamilifu, mbele yake kuna ufufuo. Haijalishi mwili huu tutakufa, acha ufe. Lakini tunazungumzia ufufuo wa roho. Ufufuo wa maana Biblia inasema, haisemi mwili unaotenda dhambi utakufa. Inasema roho itendayo dhambi ita. Sijaona mahali kwenye Biblia imeandika kwamba mwili unaotenda dhambi uta, lakini nimeona andiko linasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Mwili unaoza, unarudi mavumbini ulikotoka. Sasa leo tumekuja hapa Dar es Salaam, wengine wametokea Kigoma, wengine Mwanza. Ikifika wakati tukiona pagumu tunarudi kwetu. Kwa hiyo mwili wenyewe na wenyewe unarudi kwake ulikotolewa. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo huu mwili wako wewe uache tu. Ndio maana hata shetani alipomwendea Ayubu, Mungu akamwambia mwili wake tu ndio mali yako, lakini roho yake Gusa. Ayubu anaumwa mpaka watu wanasema Ayubu anakufa kesho. Ayubu anakufa kesho. Yaani mwenzangu nimetoka kumuona Ayubu. Wasimtia mazao bwana. Yaani nimetoka kumuona Ayubu, yani hapa mtumishi yule. Yule katenda dhambi yule. Na yule mtumishi hataki kutubu. Anakataliwa sasa hivi. Mke wake naye kaja akamwambia Ayubu, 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 kufuru kafe. Mungu gani huyu? Mungu ameua watoto wetu, Mungu amechukua mifugo yetu, Mungu amechukua mali zetu, na bado unashikamana naye. Ayubu akamwambia la hasha, wewe mwanamke samahani. Unajua kati ya kama kuna wanawake wapumbavu duniani, wewe wa kwangu utakuwa namba moja. Unataka mabaya wapate kina nani? Ayubu alijua ili uende kwenye mema lazima upite kwenye mabaya. Haleluya. Ili uende kwenye historia njema lazima uanzie historia mbaya. Na ndio maana hapa nyuma hapa kuna wengine walikuwa walevi hapa, wengine walikuwa wazinzi hapa, wengine walikuwa maka. Lakini tulipokuja kwa Bwana tukaitwa sasa watu tuliookoka, tumeikana dhambi. Halo. Halo. Sema amina kubwa, ongeza na vigeregere kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Kwa hiyo faida ya pili tunaona kupata nini? Ufufuo. Faida ya tatu. Faida ya tatu. Tunaposhiriki meza ya Bwana kikamilifu, tunakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu. Tunakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yetu. Wewe mama, wewe dada, unapata nafasi ya kukaa ndani ya Kristo na Kristo anakaa ndani yako. Kwa maana kuna dhehebu moja linaitwa Samehe watu makosa yao na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi. Kwa hiyo wewe unisamehe mimi na mimi pia na kusababisha wewe Mungu asikusamehe. Makwazo hayana budi, lakini ole wake akwazika, ole wake ayasababisha. Ingefaa mtu huyo